Mtoto wa jambo.
Ajambo.
Sasa hivi ana umri gani?
10 years.
Oh, 10 years. Ndio yule uliozaa na Niyonzima, eh?
Yeah. Yeah.
Oh, mara mwisho kumpeleka kwa babake ilikuwa lini?
Mm.
Likizo ndo hii, maana watu wengi wana jamani, likizo likizo.
Hajaenda kwa babake.
Hajaenda kwa babake.
Babake huwa anakuja kumuona.
Anakuja kumuona nyumbani na unamkaribisha.
Yeah. Why not?
Hamna mambo ya kupasha viporo. Unajua ex walivyo mkikutana zile labda and alikuwa mtu maarufu still bado na jina lake.
Ah, hapana. Hakuna kupasha viporo. Mm.
Ameoa, eh?
Mm-hmm.
Mke wake anaonaje au huwa mnawasiliana pia na mkewe anapokuja kumuona mtoto?
Mm-mm. Hapana.
Anajua kama huwa anakuja nyumbani kwako kumuona mtoto?
Wakati yuko Tanzania, wakati yuko na mkewe hapa, walikuwa mtoto anaenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mke wake sometimes anaomba, naomba umwambie Mama Ashraf namuomba mtoto.
Mm. Mm.
Yeah, so mtoto anaenda, anarudi akiwa salama, yeah, hivyo.
Mm.
But Rwanda ni mbali.
Mm.
Mbali sana.
Mm.
Na kutokana na kazi zangu, mimi ndo nimekuwa kikwazo cha mtoto kutokufika huko.
Mm.
Kwa sababu ni lazima nimpeleke mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Nijue anaenda wapi, kwenye mazingira gani, na namwacha katika mikono gani.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo siku hizi anavyokuja ile baba mtu umeona mtoto nyumbani kwako, unamkaribisha, mke wake huwa anakuja, anajua kama huwa anakuja kumuona mtoto nyumbani kwako.
Sijui, lakini wanapiga picha anaposti.
Kwamba nimeenda kwa ex wangu kumuona mtoto na tumepiga picha ukapost.
Anaposti picha, kwa hiyo mpaka anaposti picha, hata kama hajamwambia, atakuwa aliona.
Mm. Mm.
Yeah.
Huoni inaweza ikaleta matatizo kwenye familia yao kwa sababu wanaume wengi huwa hawaachi wanasema, na wanasema wazazi hawaachani, na mke wake anavyokuona hivyo ulivyo mrembo, kaenda kule, uhisi alikuwa labda na wasiwasi nini?
Wanawake tumeumbwa na wasiwasi.
Mm.
Hata kama pasipokuwa na red flag, huwa tunakuwaga tu na wasiwasi.
Mm. Mm.
Lakini mi nafikiri muhimu ni kuzungumza na mwanaume wako ndani na kujiwekea mipaka, kwa sababu swala la mtoto ni swala ambalo hatuwezi kubadilisha.
Mm. Mm.
Yani there is no way mimi nikamchukua mtoto nikampeleka kwa baba mwingine kwa sababu tu wewe una wivu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so mimi kama ninamhitaji baba kwa wakati huu, mtoto anamhitaji baba, baba anatakiwa kuwa pale kwa sababu hatukuzaa kwa bahati mbaya.
Mm. Okay. Ah, uzazi wenu mliupanga?
Tulimtafuta sana.
Lovey Dovey.